Kwingine kwa mtazamaji, viongozi wa mrengo wa Third Force sasa wanasema kwamba wataanzisha mchakato wa kumbandua mamlakani waziri wa afya Aden Duale kufuatia sakata ya malipo ya SHA.
Na wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, viongozi hawa wamelaumu serikali kwa kulegeza vita dhidi ya ufisadi.
Haya yanajiri huku nao viongozi wa Kenya Kwanza wakiapa kupigana na ufisadi, wakisema viongozi wa upinzani pia wanahusika pakubwa na karibuni watakamatwa.
Na Crispin Otieno anatuarifu zaidi.
Wiki chache baada ya mrengo wa Kenya Moja kuzinduliwa nchini, viongozi hao walielekeza siasa zao katika kaunti ya Busia katika hafla ya vijana ambapo walitumia fursa hiyo kurindima siasa za SHA na ufisadi.
Kwa hivyo tunataka wale ambao wako katika Wizara ya Afya wakianza na Mheshimiwa Duale muwaondoe, muwaondoe kwa sababu tuliwapa muda wa kujiondoa, wamekataa.
Tunaanza kuweka signature ya kutoa Duale. Mimi nitaunga hawa mkono tutoe Duale katika Wizara ya Health kwa sababu ameangusha wamama wa Kenya.
Unaenda hospitali, wengine wanaambiwa hakuna SHA, haiwezi lipa. Kumbe hii pesa ya SHA inaliwa, na ikiliwa inaliwa kuanzia juu.
Katika kaunti ya Kisii na Makueni, viongozi wa Kenya Kwanza nao wameendelea kuitetea serikali kuhusu bima ya SHA.
Na wabunge wengine wakapewa pesa wakaenda kuita press conference. That is the corruption the president is talking about. Wamunyoro. Ya kwamba boss, wewe you have no moral authority to even talk about corruption. One of the grounds of impeachment ya Rigathi Gachagua ilikuwa corruption.
Angalia mambo ya SHA. SHA leo hii imelipa over 49.5 billion katika hii taifa ya kusaidia wale watu wa hali ya chini kabisa.
Viongozi hao waliojumuika katika hafla ya uchangishaji pesa eneo la Mugirango Kusini, ambako pia waliendelea kukemea siasa za migawanyiko nchini.
How do you complain your people kwenda State House? Kwani mlikuwa mnataka kwenda Serena? Mimi hata niliona wengine wana complain wanasema, "Rais, wewe hujapeleka Wakalenjin State House." Rais sio mkabila vile nyinyi mwakabila.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.